So hapa tusimame hapa. So tuko na Diamond Platnumz kwenye red carpet. Kwanza Diamond, mambo vipi?
Uko poa?
Hongera bwana, umependeza sana.
Ah, nashukuru.
Watu tangu watu wanaanza.
Sio mimi nashukuru, nishukuru Mobeto Style ndio amenivalisha.
Ah,
Na kiatu hichi pewaga.
Noma sana.
Siendelee sana karibu mambo.
Uliomba kuvalisha ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
Ulipewa na nani?
Anafanya kazi ya kudesign na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu. Sio navalishwaga na watu tofauti tofauti, na siku ya leo pia nadhani ningekewa kama angukia yeye.
Yeah. Watu wanajiuliza Diamond, kwa nini umeweka uthubutu mkubwa sana wa kuinvest kwa Zuchu kiasi hiki? Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunaona msanii wa kike mpya ana miezi mitatu tu na anafanya kitu kikubwa kama hiki.
Nafikiri sio kwa Zuchu, si kwa sanaa, na miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia na kutufikisha hapa hata sanaa yetu kukua ni kuinvest. Sisi tuna invest sana katika muziki kwa sababu tunaamini biashara yote haiwezi kukua bila kuwa na investment.
Yeah.
Na Zuchu ni kijana ambaye, binti ambaye amevumilia sana, ana kipaji, ana nyota na anapendwa na watu, na mtu ambaye anajituma kwa anakupa kila sababu ya kumfanyia makubwa ya, na sio tu hata wasanii wengine wa WCB.
Yeah.
So nasema naweza kusema hapa ni miongoni mwa mabadiliko yetu kama lebo, na nafikiri pia muda si mrefu tutamtambulisha msanii mwingine pia.
Yeah. Mwaka huu pia?
Nadhani kama sijakosea.
Nice. Mimi nilikuwa nazunguka.
Sawa, pengine ilikuwa na ugumu gani kuandaa event hii kwa sababu tunaona kilichofanyika hapa sio kitu kidogo.
Ni ngumu sana. Mimi sikufichi, nimetoka hapa mida kama ya saa 12 labda. Na hapa yenyewe kichwa changu haiko sawa, yani siko sawa. Na hapa naweza nikaingia afu nikapotea nikawa niko nyuma kule, yani kwa sababu ni kama shule ya binti yangu, shule ya mwanangu, kuona jitahidi vitu viende sawia.
Unaweka vitu sawa.
Mwenyezi Mungu nambariki naye afunguke milango yake naye afike mbali, azidi kuwa msanii mkubwa zaidi. Nilikuona hebu nimpambanie, ndio maana hata nilipokuja yani niko siko sawa
Nice. Mimi nimezunguka mitaani na nikapiga story na maproducer pia ambao wameshawahi kufanya kazi na Zuchu. Wengi wanasema yule ndo atakuwa Diamond wa kike yule. Tunamuona kwenye nafasi ya Diamond kwenye utoto wa kike. Wewe vipi?
kabisa. Mi kikweli hilo, mimi kwanza mimi kabisa simsaini mtu ambaye anajua darasa. Mimi nasaini mtu mwenye uwezo mkubwa. Na kumbuka mwanzo mimi nilikuwa naogopa kabisa kusaini msanii wa kike. Msanii wa kike alikuwa dadangu tu, kwa sababu nilikuwa namwamini dadangu. Mpaka kwa msaini msanii wa kike na kuamua kumtambulisha, basi na uhakika na kazi yake, nimemfunda akafundika, nimemfunza akafunzika, na namwamini sana. Na ndio maana miezi mitatu lakini mambo yake yamekuwa makubwa. Siwezi kusema eti labda sisi tunajua sana, tuna akili sana, lakini baraka za Mwenyezi Mungu, watu wamempokea kwa mikono miwili, media zimemsupport, Mwenyezi Mungu amemwandikia muda wake.
Nice.
Speaking of kumpokea, mliandaa place ya watu 500, nasema watu wakajaa, mkaandaa 1000 wakajaa, 2000 wamejaa. Hii inaongea nini kwako kuona kwamba watu wamekuwa na mapokezi makubwa ukizingatia Zuchu ndo msanii anaingia tu kwenye industry?
Hii tafsiri yake ni kwamba mapokezi yake ni makubwa sana, kwa sababu imagine kwanza tuliweka watu 500 tu, zikaisha tiketi zote, tukaweka 1000 zikaisha. Kufika jana unajua stage ilikuwa iko nusu, inabidi turudishe tena nyuma, nikaingia gharama zingine kwenye stage, kwenye ukumbi hivyo, lakini kwa sababu kila mtu enjoy
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
show. Nadhani watu 2000 sijui, yani nyomi mpaka saa 5 kuna watu watalamika hawajapata pa kukaa.
Diamond umeingia nani leo?
Okay, leo
Tuko na Zuchu pia.
Hello.
Zuchu, kwanza hongera, umependeza.
Asante sana na nyinyi mmependeza sana.
Diamond amevalishwa na Mobeto Stylish. Wewe?
Mimi nimevalishwa na Elisha Red Label na pia nywele zangu ni Certified Perukas, makeup by the best Lavi.
Yeah.
So yeah.
Nice.
Hongera sana Zuchu, leo ni siku yako kubwa sana na imani ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana. Nataka tu nifahamu ni unajisikiaje ndani ya muda mchache sana, lakini umekuwa ni msanii mkubwa sana.
Na kauoga ambacho ni muhimu kuwa nacho, si ndio? Na nina furaha baada ya kusikia tickets zimekwisha. Yaani nilikuwa narukaruka kwa machozi. Kwa hiyo yeah, ndo
Mama anasema hatamani hata umeme ukatike hivi. Dua yako ni nini leo?
mi naomba Mwenyezi Mungu atushikilie kama tulivyoanza tumalize hivi hivi kama tulivyoanza.
Nice. Sawa.
Thank you.
So Zuchu unasemaje?
Ah?
Kapa nikoje kama Zuchu?